Chomoza, a hub of hope.
Yes, karibu sana Chomoza TV, naitwa Evans Kazi. Leo ndani ya Chomoza TV nimepata bahati ya kukutana na Nyakyusa Girl Ikupa. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Karibu sana.
Asante.
Shalom.
Shalom, Bwana.
Nisipokusalimia hivyo.
Ya, ni kweli ndio salamu zetu za kipendwa.
Hongera sana kwa huduma.
Asante, namshukuru Mungu. Ya.
Kazi zinaenda, una kazi ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye platform, kwenye mitandao na nini. Umemshirikisha Christina Shusho. Hongera sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Ilikuwaje mpaka kupata nafasi ya wewe kukutana na mama na kumshirikisha kufanya kazi kwa pamoja, mtu mkubwa sana yule?
Christina ni mama yangu kihuduma ambaye ananilea. Amenilea takriban miaka 7. Kwa hiyo amenilea, amenifundisha namna ya muziki. Kwa hiyo nilivyoenda kumwambia kwamba natamani kufanya kazi na wewe, kwake haikuwa ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye ananifahamu. Lakini mwanzoni ilikuwa ni shida kwa sababu kumpata ilikuwa ni ngumu. Muda mwingi nilikuwa nikimtafuta, anaweza kukwambia niko Marekani, nipo Kenya, niko wapi. Kwa hiyo nilivyokutana naye, nashukuru Mungu nilipata kibali, ndio Mungu akanipa neema ya kujenga utumishi na pia kunielekeza namna ya muziki unavyoenda.
Sawa. Kuna sister pale mkubwa sana kakuzidi wewe, anaitwa Atosha Kisava. Long time rafiki, best friend wa Madam Christina Shusho. Wewe umekuja umemkuta wakiwa washikaji, wakiwa marafiki, wakiwa ma best friend, lakini umefanikiwa kufanya naye kazi. Atosha mpaka sasa hivi hana kazi ambayo amefanya na Madam Christina Shusho. Nini tatizo?
Mimi siwezi nikalizungumzia hapa. Kila jambo lina wakati wake.
Kwa wakati wa Atosha bado
Wakati ukifika atafanya. Yeah, ni wakati tu, na akiamua atafanya hata kesho. Kila jambo linakuwa lina wakati wake.
Zengo huko anazungumza, lakini
Kama mimi miaka 7 iliyopita ilikuwa ni wakati. Alikuwa anafanya kazi na watu wengi, amefanya kazi na watu wa Kenya, amefanya kazi na mataifa mbalimbali, lakini nilikuwa nasubiria wakati. Kila jambo lina wakati sahihi. Majira ya Mungu yakifika atafanya naye kazi, kama sio wakati huu, wakati mwingine. Alafu wakati wa Mungu ni mzuri sana kuliko wanadamu wanavyowaza. Mwanadamu anaweza akakuwazia saizi akasema, why Ikupa haufanyi kazi labda na mtumishi wa Mungu Christina, why Ikupa hufanyi hivi, mbona umechelewa kutoa kazi, mbona umekuwa kimya muda mrefu? Ni unasubiria wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni mzuri sana kuliko wakati wa wanadamu wanaokuwazia.
tukitoa wakati, kuna mambo ambayo yanakwamisha labda pengine kuwa na ugumu wa kufanya naye kazi mwimbaji kama Christina Shusho.
Hamna ugumu wowote. Christina ni binadamu tu kama sisi watu wengine walivyo. Pia ni mtumishi wa Mungu kama watumishi wa Mungu walivyo. Ukipata neema na kibali cha kukutana naye, ukikaa chini ukizungumza naye, mnaweza mkafanya kazi. Yeah.
Miaka 7 upo naye, kitu gani sisi hatufahamu kutokea kwake? Labda pengine wewe umevigain ama umevisoma kutokea kwake kwa miaka hiyo 7 ambavyo hatuwezi kuvifahamu sisi, ila Ikupa uko kukaa naye unajua kwamba madam ana hiki ana hiki ana hiki.
Madam ana kitu cha tofauti kwanza. Kitu ambacho nilijifunza kutoka kwake ni mtu ambaye anampenda Mungu. Ni mtu ambaye anaishi kwenye ndoto. Hakubaliki ndoto yake izime. Na ndio maana alianza na Hekima za Bitina, akaanza kufundisha mabinti, kufundisha, kufundisha. Baadaye Mungu akampa neema ya kufungua kanisa. Kwa hiyo ndoto zake alivyozianza kwenye Hekima za Bitina, baadaye sasa amekuwa pastor ambaye anaweza sasa akazungumza na watu face to face. Kwa hiyo ni mtu ambaye hakubali ndoto zake zife, hakubali ndoto yake ishie njiani. Alafu pia ni mtu ambaye muombaji na anasaidia watu. Ndio kitu nilichojifunza kwake. Pia ni mnyenyekevu wake.
Sawa. Ikupa born in town ama Mbeya kabisa yani?
Mimi nyumbani kwetu ni Mbeya.
Kabisa kabisa.
Kabisa ni Mnyakyusa.
Umezaliwa huko, umekulia huko.
Kwetu Mbeya ni Mnyakyusa, Mbeya sehemu moja panaitwa Katumba. Ukiingia pale kuna mtaa umeandikwa Mwambenja Street. Hapo ndo nyumbani kwetu kwa baba yangu na mama yangu walikozaliwa, lakini nyumbani naishi Mbeya, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam.
Unafikiri kuwa mtu wa Mbeya ama kutokea Mbeya ndo sababu ambayo imekupelekea wewe kuanza kufanya shughuli za kilimo? Sababu tunaona kwenye page umetupostia kitiza fulani, bwana mimi niko nalima na nini.
Sio watu wa Mbeya tu wanalima, sehemu nyingi tumepata watu wana fursa za kulima. Lakini mimi niliangalia kwamba kitu gani licha ya mziki kitanipa hatua moja kwenda nyingine, nikafikiria kilimo.
Nikaona kilimo na mimi nikiingia kwenye kilimo, najua kilimo hakijawahi mtupa mtu hata siku moja. Kwa hiyo nikaona niingie na mkulima mpunga, namshukuru Mungu na mimi nimekuwa mkulima, nalima mpunga na pia najumlisha mpunga kwa mtu ambaye atataka mpunga, anione mimi mwenyewe Ikupa Mwambenja, naweza nikamjumlishia mpunga. Ya, na pia atakayetaka kulima pia ambaye anatamani kulima, anaweza akaniona pia nikamshauri.
Active. Adam Lima Mpunga.
Ya mlima mkulima wa mpunga pia nalima mazao mengi, lakini nimeona niweke sasa active kwamba watu wajue naanza nalima mpunga, lakini kuna mazao mengine nayalima. Siku nyingine tena nitakuja niwaambie kitu gani na
Wazazi walikushawishi au mwenyewe tu ukakaa ukaona da, bila kujiongeza bwana, lazima tufanye jambo la kilimo?
amna. So wazazi, mimi of course ni mtu ambaye nazunguka kwenye huduma hizo, wanazunguka si vijijini, nazunguka mjini, nazunguka. Sio mimi mwimbaji ambaye naweza nikakaa tu mjini. Nilienda sehemu moja kunaitwa Ubaruku kwenye mkutano, nikaona kama mchele wao watu wanalima lima, afu nikaenda sehemu moja kunaitwa Kiela, nikaona watu wanalima, nikaanza kuuliza process, hivi mnafanyaje kulima? Wakaniambia unatakiwa ufanye hii 1 2 3. Kwa hiyo nikasema kumbe naweza. Basi siku nikafunga safari kwenda shambani. Nikakaa huko shambani toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu kwa ajili ya kuanza kulima. Nikaona wenzangu wanapata fursa, mabinti wadogo wanalima afu wana mafanikio makubwa. Nikasema mimi kuimba tu kwangu siwezi, nikawa naimba tu. Kuna wakati inabidi na mimi nifanye kitu ambacho kitanitoa hatua moja kwenda nyingine.
Watu wakiona hivi movement ambazo wanaendelea nazo wanaweza wakasema ah, huduma ilipi, ndio maana wanaamua kujichanganya kufanya vitu vingine plus ambavyo vinaweza kuleta michongo ya hela na nini. Huduma inalipa ilipi?
Huduma sio biashara kama watu wanavyodhani.
Oya ilipi?
Huduma ni kazi ya Mungu. Wanasema kwenye maisha inatakiwa ukipata fursa utumie. Hata wewe unaweza ukawa mtangazaji hapo, lakini ukawa na fursa zingine za kufanya business. Unaweza ukawa una plan ya kufungua duka, unaweza ukawa una plan labda ya kufungua labda lebo yako. Kwa hiyo mimi lazima nifanye biashara. Hata mwanamke yoyote ambaye yuko nyumbani hawezi akategemea hela ya mwanaume tu.
Wewe Ikupa, huduma ilipi?
Lazima. Ile huduma sio kama hailipi. Huduma sio biashara, huduma ni huduma ya kutoa huduma.
Ila ilipi?
Siwezi nikasema huduma ni, mimi sio mfanya biashara.
Kwa mkweli, inalipa ilipi?
Mimi sio mfanya biashara kaka, kwamba huduma ni kazi ya Mungu.
Inalipa ilipi? Ila inalipa ilipi?
Huduma ni kazi ya Mungu.
Kwani si kazi yoyote inalipa au hailipi?
Huduma inalipa kwa sababu inatupeleka hata mataifa mbalimbali ya kufanya huduma.
Inalipa wenyewe inalipa tua, lakini hailipi.
Unaweza ukaenda, sio inalipa. Yaani inalipa. Wewe unaenda Kenya kufanya huduma, unasafirisha, unafanya huduma, unahudumia watu, watu wanaokoka. Unavuna watu. Kwa kuvuna watu ni kama yani inalipa, unavuna watu wanaokoka.
Kuna mtu
Mimi furaha yangu kuona watu wanaokoka.
aishaye kuniambia usiwaone wale wanaimba wale, usiwaone wale, usiwaone maisha yao bwana, hatari.
Maisha yapoje?
Maisha yenu magumu wanasema.
Yapoje? Hapana, sio magumu. Ingekuwa magumu tungekuwa hatulimi au tungekuwa tumechakaa. Ndani ya Kristo tuna
Si ndio maana mnatafuta michongo mingine kwa sababu huduma hailipi inalipa Ikupa, mbona hui straight?
huduma inalipa.
Inalipaje?
Inalipa kwa, yani inalipa.
Kivipi?
Inalipa, inatupeleka mataifa mbalimbali kufanya huduma, inatufanya watu watufahamu, inatufanya watu wabarikiwe na huduma, pia watu waokoke.
Sawa. Sawa.
Kwa kulipa, kuna kulipa kwa aina nyingi.
Mtonyo.
Mtonyo. Sasa hilo swali mtumishi, hilo ni la kitego. Wewe siwezi nikakujibu hapo.
Inalipa ilipi? Kuwa tu straight Ikupa.
Liko nje ya uwezo wangu. Siwezi nikalijibu.
Wewe kwako sasa, wewe kwako binafsi.
Mimi kwangu imenilipa.
Eh?
Imenilipa.
Mapato mengi.
Yaani imenilipa sana.
Kinoma.
Imenilipa sio kifedha, imenilipa katika roho na imenilipa watu kupitia mimi.
Kupa hapa.
Vijana wengi wamebadilika. Mimi sipo kifedha my brother.
Kwa sisi tunaenda kupambana, tunafanya huduma.
Tunapambana lakini tupo tunapambana kimaisha.
Ikupa unawaambia wewe haupo kifedha.
Nawaambia sipo kifedha, sipo kibiashara kuuza huduma yangu, nipo kufanya huduma watu wabariki.
Huduma for free.
Yeah.
Uite Sumbawanga mwenyewe kwa nauli yako.
Nitaenda. Kama niliweza kuhudumu Ubaruku vijijini kufanya huduma na nikapata fursa kuanza kulima, kwa nini nisiende Sumbawanga?
Kupa Ikupa.
Yeah.
Sumbawanga watakuita watu kwa nauli yako.
Nitaenda, njoeni kabisa, njoeni.
Alafu emte yani.
Umeshonaji. Njoeni.
Lalamika wasema tutaendaje tusipopelekwa unajua.
Njoeni.
Neno gani la mwisho natamani kuambia watazamaji wa Chomoza TV?
Nawapenda sana, nawapenda, waendelee kunisapoti.
Siwezi ipo YouTube kule.
YouTube waendelee kunisapoti na kuniombea kwa sababu safari ya mziki ina changamoto nyingi, kuna kukatisha tamaa, lakini Mungu bado anatuganga, tunazidi kusimama na kutukuza jina lake.
Yeah.
Nashukuru sana. Nilikuwa na Ikupa Nyakyusa Girl Mwambenja. Endelea kutazama Chomoza TV. Mimi naitwa Evans Kazi. Stay blessed.
Chomoza, a hub of hope.